Bwana Shimbala, mambo vipi?
Naam, poa blaza.
Safi kabisa.
Asi safi kabisa, habari za siku asi.
Salama, tunashukuru Mungu. Za mwaka mpya
Eh, asi ni nzuri, Mungu ni mwema sana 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 sana.
tumeuona bwana.
Tumeuona kweli.
Tuanze tuangalie ukoje.
Ah, uko vizuri asi, naona Mungu anatusaidia.
Sawa sawa.
Eh,
Sasa hapa bwana Shimbala nimekuita na maswali kadhaa ya kukuuliza.
sawa
Tunaanza mwaka, tuanze na maswali.
sawa.
Tuanze na maswali tuone tunamalizia wapi, tunaishia wapi.
Haina shida blaza.
Shaona eh?
Karibu sana.
Maswali yangu nimeandaa.
Eh, sawa sawa.
Nimeandaa, nitakuuliza maswali kadhaa, utanijibu.
Eh, yamo kwenye simu?
Najua vitu sasa hivi unaviandaa mapema.
Eh, siku hizi siku hizi natumia simu blaza.
Yaani masuala ya kukaa kichwani sasa hivi sisi naona na muda unachangia.
Eh? Haya bwana, sawa sawa. Eh, swali la kwanza.
Bana, tunaanza hivi.
Eh,
Wewe umesomea sana masuala ya sayansi nini mnaita hivi maabara.
maabara. Eh, au hospitali basi.
Unaona eh? Sasa hospitali nini, ndio maana nimekutafuta bana, tuanze na maswali kadhaa sasa nipate hata kitu kidogo cha mwananchi au Mtanzania aeleze aone mwafaka fulani hivi.
Eh, kumwelezea. Sawa sawa, uko sawa, uko vizuri.
Bana, wasikie wananchi, unaona eh?
Sawa
Wananchi wa Tanzania wapate chochote ambacho cha kuanzia mwaka huu wawe na kaelimu kidogo.
sawa sawa.
Sawa sawa.
Aha.
Maswali yangu nitaanza swali la kwanza. Siku nyingi sana nasikia kuhusu damu salama. Hii damu salama ndiyo nini na ina faida gani kwa jamii?
Oh, sawa sawa sawa. Naenda kukujibu muda sio mrefu.
Sawa sawa.
Ni kwamba Damu Salama ni shirika la kiserikali, sawa, lina mchango mkubwa sana kwa ajili ya taifa. Lengo lake kubwa la kuanzishwa ni kumsaidia mwananchi kuishi maisha ya usalama katika nchi. Sawa. Asilimia kubwa ya watu wanakosa damu na wanapoteza maisha. Sawa. Sasa asilimia kubwa ya hao watu ni wajawazito. Kuna watu wanaougua ugonjwa wa sickle cell, yani selimundu kwa Kiswahili. Sawa. Kuna watu wanaopata ajali. Sawa. Na kuna watu wenye magonjwa kama malaria, minyoo. Sawa. Kwa hiyo hao watu wanahitaji damu kwa asilimia kubwa.
Labda nikukatishe kwamba kila mtu anaruhusiwa kutumia taasisi au ni kwa watu kadhaa au labda nini, gharama, hela?
Hapana, yaani damu salama ni wala haihitaji hela hata kidogo. Sawa. Yaani wewe ni kupeleka mgonjwa wako pale, anapata huduma kama kawaida.
Sawa sawa,
Sijui umenielewa?
hapo nimekuelewa. Lakini sasa
Eh.
hapo shakuelewa. Je, ukichangia damu unapata faida gani?
Mhm. Katika maisha tunaishi kwa kusaidiana. Sawa? Wewe nikija nikakuomba shilingi 2,000 unanipatia, naenda kuhudumia familia yangu, lakini ukinichangia damu pia utakuwa umenisaidia kwa ajili ya mgonjwa wangu. Sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo faida ya kuchangia damu, kwanza utakuwa umemsaidia mgonjwa wako, amepata damu. Hata kama sio mgonjwa wako, utakuwa umemsaidia mgonjwa mwingine. Na kumbuka, unapochangia damu leo, sawa, hiyo damu hujui inaenda kumsaidia nani. Sawa? Yawezekana hiyo damu yako hiyo ya leo inamsaidia mgonjwa wa Mbeya, mgonjwa wa Dar es Salaam, mgonjwa wa Chato, mgonjwa wa Iringa, mgonjwa wa popote pale. Sawa?
Aye, baada ya hapo utakuwa una uhakika gani kama damu yangu ni salama au
Baada ya hapo damu yako ni salama, itajulikana kwa.
maana utakuwa na vipimo?
Hapana, mimi sina kipimo.
Cha kupimia wewe kwamba damu yako ni salama. Kwa mfano, tumetoa damu hapa leo kwenye labda hospitali ya Chato au hospitali yoyote ile, sawa? Tukitoka hapa tunachukua vichupa viwili, sawa, ambavyo vitaenda kanda ya kanda kwenye kanda fulani hivi, sawa? Kama ni kanda ya Ziwa, kanda ya Dar es Salaam ambayo ni kanda ya mashariki, kuna kanda ya nyanda za juu kusini, kuna kanda ya magharibi, zote zikienda kule, maanake utaenda kupata majibu moja kwa moja. Ni baada ya wiki 2 baada ya wewe kuchangia damu.
Ambayo damu itakuwa salama.
Ndio.
Hivyo basi tunaenda swali la tatu.
Karibu.
Swali la tatu linasema, kwa nini tukienda hospitali na wagonjwa wetu tunauziwa damu? Yaani unaipokeleaje hilo?
Umeshawahi kuuziwa damu wewe?
Kwamba unalipia damu.
Tangu lini umeambiwa unalipia damu?
Hapa sasa Bwana Shimbala, unajua tuko watu tofauti tofauti. Mtu anaweza akaingia akahudumiwa akapewa damu. Mara nyingi damu inatumika sana kwa watu pengine mjamzito, amepungukiwa damu, mtu ana sickle cell anaongezwa damu.
Sasa nahitaji uniambie nani aliyenunua damu sasa, au nani
Kwenye majibu,
aliyelipia damu?
kwenye kulipa bili ya hospitali, umeenda hospitali, utapewa karatasi, utaiona na ile ya damu kama umelipia na damu. Unaona? Pengine unajikuta una ile nini wanaita hii
Risiti. Risiti. Sawa.
au una bima.
Au na bima, sawa.
Una bima.
Sawa.
Utalipia vyote hivyo hivyo. Hiyo unaipokeaje au itabidi wewe uje uzisikie?
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Damu haiuzwi. Damu haiuzwi. Sawa?
Haiuzwi, ni mali ya serikali, haiuzwi.
Hiyo sio mali ya serikali, ni damu ni mali ya kwako mwenyewe binafsi, na huo ndio msaada unaotoa kwa mgonjwa wako.
Sawa sawa.
Sio mali ya serikali, hapana. Ingekuwa ni mali ya serikali, basi serikali wangeweza kutengeneza damu yao.
Naruhusiwa kwenda hospitali nikatumia damu ya mtu mwingine ya kwangu pengine imeshatumika kwa mtu mwingine?
Ndio.
Naruhusiwa. Ambao utakuwa una uhakika kwamba iko salama ya mtu mwingine mimi nitumie.
Inawezekana. Ndio, yani kama wewe ukija hospitali ukapata huduma ya damu, maanake hiyo damu imeshapimwa, imeshathibitishwa kwamba ni salama, unapewa wewe.
Sawa, naona muda kama umetuacha, maswali yako matano. Tunaenda na swali la nne. Baada ya kuchangia damu nitatumia muda gani kuweza kuhudumiwa?
Alafu naona maswali magumu wewe. Haya bwana. Sasa unasikia? Matongo.
Unajua mimi kwanza labda nikufupishe kwamba haunielezi mimi tu. Hiki unachokieleza hivi. Kama unaeleza Watanzania wote ili wajue elimu ya damu, matumizi yake, nini. Mimi niko kama kuwakilisha tu.
Kwa hiyo ni Mtanzania.
Mimi ni Mtanzania, kwa kama nawakilisha tu.
Kwa hiyo unawakilisha Watanzania.
Nawakilisha Watanzania na mwaka huu nimekwambia tumeanza kwa hivi, tunavuma hivi, tuko tunaenda mwaka tumeanza hivi. Leo tarehe 2.
Haya, sawa. Basi hamna shida. Sasa unasikia? Ukichangia damu leo, kuanzia kesho ukienda na mgonjwa wako unahudumiwa.
Kichangia leo, nikianzia kesho, pengine wana
Na samahani kidogo. Kama tumekuja kutoa damu, iwe shuleni, iwe kwenye jamii, labda kwenye mnada, iwe sawa.
minada au sehemu yoyote.
Yaani ukichangia damu na ukapewa nani kadi, sawa? Ukipewa kadi hiyo, hiyo kadi inakusaidia sana kufanya mambo yako vizuri zaidi. Lakini baada ya kupewa kadi, sawa? Kesho yake kama una mgonjwa hospitali unapata huduma.
Kwa hiyo nikichangia kama leo kumbe huduma muda wote.
Ndio. Yaani umechangia leo, kesho yake yaani mke wako amepata ajali, mtoto wako au ndugu yako yeyote yule, kila kitu kinakaa sawa.
Kwa hiyo nikienda nikatoa damu nitakuwa na kiwakishi bana, hata nikija tu bana, mimi nitoa damu hapa mnaweza mkanihudumia, au nitakuwa na kielelezo labda kwamba hiki na hiki kitasaidia kwamba mimi ni mhusika hapa.
Matongo, kielelezo chako ni kadi.
Kadi ambayo mimi nikienda kutoa damu leo.
Kadi ya kuchangia damu.
Kwa hiyo nitapewa kadi.
Ndio. Kwa mfano sasa hivi uko tayari kwenda kutoa damu?
Pengine nikawa sio. Maana mimi nimekuita kama kusaidia wenzangu. Pengine mimi naweza nikasaidia, maana unajua hujui kwamba leo kesho itakuwaje.
Twende sasa hivi ukatoe damu sasa. Alafu nikupatie kadi, alafu mwisho wa siku tuone sasa matokeo ya kadi hiyo. Kadi hiyo inafanya kazi vizuri mno.
Utoaji wa damu ni kama kwenda kutoa bima, kupata bima. Sherehe. Kutoa bima mimi na miaka hii nina bima. Sijawahi kuugua hata mafua.
Ni bima ya nini?
Na bima ya afya.
Ya afya.
Unaona Mungu wa ajabu. Kwa hiyo nikatoa damu nikakaa miaka karibia 6 na sijawahi. Unaona, twende swali la tano.
Hebu niambie.
Swali la tano.
Hivi hujakariri kichwani na wewe mpaka unasoma?
Unajua hivi vitu tunavitengeneza. Tunavitengeneza itakuwa viende kwa Watanzania viko sahihi, comfortable.
Sawa. Sawa.
Unaona?
Sawa.
So maswali kwa matano. Na swali ambalo ni la mwisho, takwimu ya wachangia damu inapatikana
Ah, sawa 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 sawa.
au Watanzania wanatakiwa wapateje takwimu kama hizo?
Sasa Sasa nitamkaribisha rafiki yangu aje kusaidia kulijibu hilo swali.
Sawa sawa. Oh, mmekuja wawili.
Tumekuja wawili. Nani brother? Uko wapi sijui? Naona alikuwa mbali kidogo.
Ulijua yatakuzidi.
Ngoja, ngoja, subiri kwanza kidogo nimuite.
Mwambie maki kulingana na muda umetuacha.
Namuita sasa hivi. Umetuacha kweli, sawa, lakini sasa wewe tulia basi, tulia. Uje umuulize hilo swali.
Wai, unajua sasa hivi maisha yetu yamekuwa ya kubeti.
Mwenye takwimu anakuja.
Basi
Aisee, nashukuru Mungu.
shemeji na watoto
Sijabahatika kupata shemeji, lakini very soon.
huko kwenye process sasa kupata. Bana, tuko tuna maswali kadhaa hapo ya kujuza Watanzania takiwa tufanye nini, tupate nini ili tupate huduma kama hizi za kuchangia damu.
Ndio.
Unaona? Maana muda mwingine watu wanaogopa kwamba labda ukichangia damu baadaye tena uje uinunue.
Sawa, karibu. Karibu kwa swali lako.
Bana, hatuna muda sana, tutakuwa twende pale pale. Tulikuwa na rafiki yako amekuja hapa naye amejibu maswali manne, kabaki moja. Akasema nimekuja na rafiki yangu.
Sawa.
Uzuri umesoma shule moja, sijui chuo kimoja, hivyo basi unaweza ukasaidia kwa hili.
Karibu.
Bana, swali inaanzia hivi. Takwimu ya wachangia damu inapatikanaje?
Mr. Matongo, kabla sijaendelea, naomba nikurudishe nyuma kwa vitu kama sio vimoja ni viwili. Kimoja viwili hivi. Cha kwanza, kabla hatujapata takwimu, ni lazima tupate wachangiaji ndio tuweze kupata takwimu. Na hao wachangiaji tunawapataje? Wachangiaji tunawapata kwenye mazingira yafuatayo, na kurudisha nyuma kidogo, hasa kwenye mikutano ya hadhara kama masuala ya kampeni, mikutano ya kidini, makongamano ya nyimbo za Injili, makongamano yoyote yale. Sisi tupo lazi kwenda pale kujitolea ili tuweze kufanikisha kutoa elimu na kupata damu salama. Kauli mbiu yetu inasema kwamba toa damu, okoa maisha. Sijui unanielewa hapo ndugu yangu.
Nakuelewa wana Maige.
Sasa naenda kwenye takwimu yako. Ndugu yangu Mr. Matongo bwana, takwimu ya wachangiaji damu tunapata pale ambapo tutakuwa tumekusanya damu kwa wilaya au mkoa. Wilaya Ndio.
Au mkoa.
Tunaipataje? Baada ya sisi kuchangia damu, kwa wale wachangiaji kupata zile damu, tunazipeleka kwenye kanda husika zinapofanyiwa vipimo kugundulika ile damu ni salama au sio salama, na kupata blood group ambao ni group la damu, kama ni group A, B, group O positive, O negative. Sawa. Baada ya hapo Ndio watakakuleti wao kwamba tumepata unit kadhaa. Sawa? Lakini mimi kwa leo hapa siwezi kukupa kwamba labda wilaya ya Sengerema au wilaya ya Nyang'hwale tumepata damu unit kadhaa.
Mm.
Ni mpaka iende kule ichakatwe kwenye kanda husika, majibu yarudi kwetu ili tupate takwimu.
Mm. Sawa sawa.
Na kitu kingine Mr. Matongo, labda ni kutoa tu wasiwasi swala la damu salama. Damu salama maana yamekuwepo maswali mengi ya aina nyingi nyingi kwamba mimi mbona natoa damu yangu, mara nikitoa damu nitaanza kupungukiwa damu. Hilo sio kweli, ni uongo. Ni tu ile watu wameshajijengea fikra zao ambazo hazina maana yoyote, kwamba ukitoa damu utaanza kuishiwa damu, lakini sio kweli. Unaweza kutoa damu leo, baada ya miezi mitatu unaruhusiwa kutoa tena, damu yako itakuwa imezalishwa. Sawa? Na kwa nini nakwambia hivyo? Na tunakushauri baada ya hapo, ukitoa damu tunakushauri ule mboga za majani, matunda, ili kuweze kurejesha nini?
Mm.
Damu.
Kabla hujafika mbali, labda nikusitishe kitu kimoja kwamba unapoenda kutoa damu unapewa soda nyeusi,
Ndio. Ndio. Ndio.
unakuwa una imani kabisa kwamba hata wewe hiyo soda inaisaidia ile kwamba kuongeza nguvu ya mapungufu kama damu haijapungua inaongezeka.
Hapana, soda sio kwamba wakupe soda nyeusi. Ile soda ni soda inakuwa na sukari, sawa? Ni kuweka tu sukari yako kuendelea kukaa nomo. Sio kwamba ile soda inaongeza damu, hapana. Ni kukusaidia wewe kuendelea sukari yako kuwa nomo. Ndio maana unapewa soda, maji na kitu chochote kinachoongeza sukari. Sijui unanielewa hapo? Naomba tuende haraka haraka kwa sababu tupo nje ya muda.
Sawa sawa, acha tu.
Ndio. Takwimu ndo kama hivyo, lazima kwanza damu ichukuliwe hapa, ipelekwe kwa kanda husika, ikafanyiwe vipimo vyote, ambayo sasa ijulikane damu salama na sio salama, ndio tutoe takwimu kwamba. Na swala langu ni moja, tunatoa angalizo sana na natoa ushauri kwa waseminishaji wa watu wa blood donation, damu salama, kwa sababu watu wengi sana tuliowalenga na waliolengwa wachangiaji wakubwa sana ni wanafunzi wa sekondari, vyuo vikuu, vyuo vya kati. Tunatakiwa tuwape elimu ya mara kwa mara ili kuwasaidia hata siku tumeenda pale kwa ajili ya swala la damu wawe na mwamko kuliko tunajua baadhi ya wanafunzi kila season tunachukulia labda mwaka huu unajua kuna pre-season za wanafunzi hasa A level, nazungumzia kidato cha 6 na cha 5.
Ulipoishia.
Sawa sawa.
Kuna mwaka huu 2025 kuna wanafunzi wanatakiwa wamalize shule kidato cha 6 mwezi wa 5. Kuna wanafunzi wataingia mwezi wa 7 ambao ni kidato cha 5 wapya. Wanatakiwa wapate elimu, maana kuna wanafunzi wanatoka mikoa tofauti tofauti na kila mtu anakuja na mawazo yake mwenyewe. Kwa hiyo watu wa damu salama wanatakiwa wanatoa elimu za mara kwa mara ili kusaidia kutokupata hayo maswali ambayo hayana umaana sana. Kwa swali kama kuna swali nishakutana nayo, maswali kama mawili, mtu anakuambia mimi ninatoa damu, napata faida gani? Hiyo damu yako unayotoa wewe inaenda kumsaidia mgonjwa wa sickle cell, mama mjamzito kule hospitali, wanaopata ajali 90% bodaboda wanapata ajali mara kwa mara, na ajali zingine zote ambazo mtu anaishiwa damu anahitaji kuongezewa damu.
Mm. Mm.
Sasa wale watoa damu wetu au wanachama wetu tunatakiwa tuwape elimu za kutosha. Mfano mzuri niliona watu wa Red Cross wanapenda sana kuzunguka kwenye mashule kutoa elimu, na watu wa damu salama wangekuwa wanaenda hivyo hivyo kutoa elimu, ingesaidia sana watu wanafunzi kujitokeza na jamii nzima kujitokeza kuchangiaji damu, tungepata ongezeko kubwa la unit nyingi sana Tanzania yetu.
Ah,
Napenda kukushukuru Mr. Matongo, nipende kusema ndio.
sawa sawa, lakini nilikuwa na swali kidogo Bwana Maige.
Sawa.
Kwa hiyo kama ulivyosema hivyo, unaweza ukaenda kama shule ya mbali ya Ilemela, unaona eh?
Naam.
Na unaweza ukatoa damu bila vipimo labda nini nini, labda anaweza akajitolea tu, utakuwa na uhakika kama watu watakuwa utawacha salama labda.
Safi sana. Swali zuri Mr. Matongo, umeuliza swali zuri sana. Cha kwanza kwenye swala la blood donation, damu salama, kuna vitu vinazingatiwa.
Sawa sawa.
Uzito wa mtu ni kuanzia kilogramu 50 na kuendelea. Umri ni kuanzia miaka 18. Na kingine wanachopima ni wingi wa damu. Kuna maswali utapewa fomu ya kujieleza pale ambao utaulizwa kama Una tatizo lolote, ugonjwa wowote, labda upo kwenye dozi, sawa, labda una tatizo ya homa ya ini, sawa. Vyote hivyo utaulizwa, na vile vile damu yako itaenda kupimwa. Ikikutikana ina maambukizi yoyote au ina bakteria zozote, damu yako itakuwa sio salama tena.
Bwana Maige, hapo kuja nikusitishe kidogo. Unajua umesema kwamba unaweza ukapima ukapata nini hiyo damu.
Ndio.
Ila watu Mtanzania kwanza ni mgumu sana kupima, kujua afya yake, kujua tu afya yake, kupima hata kama yuko salama. Unaona? Na
Mr. Matongo, ni kutoe wasiwasi. Watu wa damu salama hawana mandate ya kutoa majibu papo tu hapo. Ni damu inachukuliwa kwanza, inapelekwa kanda husika, inaenda kufanyiwa vipimo vyote. Baada hapo majibu yatarudi ndani ya wiki moja au yakizidi sana wiki mbili, majibu yatakuwa yamerudi, na utaenda kuchukua majibu yako private, ukiwa wewe kama wewe, sio public ya watu. Utakaa wewe na yule aliyekuhudumia atakupatia majibu yako, na itakuwa ni wewe na yeye, ni siri yenu watu wawili. Na mtoa huduma yoyote haruhusiwi kutoa majibu ya mtu yoyote kwa mtu mwingine au kutoa siri za mtu kwa mtu mwingine. Hilo ni kosa kisheria. Sijui tunaelewana?
Bana, muda umetuacha. Kuna maswali mengine, kuna watu watakuja na wenyewe kuna maswali yao ya kueleza. Bana, mimi niseme ni nashukuru sana Bwana Maige.
Naam. I say asante sana.
Karibu, nitakuwa nawaita.
Shukrani sana.
Maana nimeona mchango wenu na Watanzania nasikia wataelimika, wataelewa kama mlivyotoa.
Asante sana.
Unaona? Maana hii ni huduma sio ya kwangu, ni ya Watanzania.
Basi nashukuru sana. Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Bana Mtanzania, kama unavyoona hivi tumeita watu wa maabara waliobobea sayansi wanatuelimisha vitu kadhaa kama hivi tulivyoelewa. Hivi bana, mimi nawashukuru, tunatakia kila heri ya sherehe. Siku nyingine tutaonana. Mimi nipo kila siku, karibu Chato, pia karibu kwenye news kama hii. Asante sana.